Makamu mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama ya Rufaa Mbaruk Salum Mbaruk amewataka wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kuzingatia matakwa ya katiba na sheria zinazosimamia uchaguzi nchini katika kusimamia uchaguzi mdogo wa udiwani katika kata 32 unaotarajiwa kufanyika Juni 15 mwaka huu. Jaji Mbaruk amesema hayo wakati akifungua mafunzo ya usimamizi wa uchaguzi kwa wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi yanayofanyika jijini Dodoma.
Pamoja na wengi wenu kuwa na uzoefu katika kuendesha uchaguzi, mnapaswa kuhakikisha kuwa mnazingatia maelekezo mtakaopewa na tume badala ya kufanya kwa mazoea. Lakini pia mhakikishe mnazingatia matakwa ya katiba na sheria zinazosimamia zoezi hili. Ndugu washiriki, mnatakiwa kutambua kuwa mmeaminiwa na kuteuliwa kwa sababu mnao uwezo wa kufanya kazi hii. Jambo la muhimu ni kujiamini na kujitambua, na kwamba mtapaswa kuzingatia sheria, miongozo, kanuni na maelekezo yanayotolewa na tume kwa ajili ya kuendesha na kusimamia chaguzi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa uchaguzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Dr. Athumani Kihamia amewataka wasimamizi hao wa uchaguzi kuwepo ofisini muda wote wakati wa kutekeleza majukumu ya uchaguzi, na hata pale inapotokea dharura wahakikishe anakuwepo msimamizi atakayetekeleza majukumu yao.
Ni vyema tukafahamu kwamba kipindi hiki ambacho umeshateuliwa na kuwapa kama roho, maana yake kwa tafsiri nyingine, katika kipindi kile chote, maana yake wewe ni mtumishi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa muda huo. Kwa hiyo ni vyema ukawa ofisini muda wote, ukiondoa dharura ambazo ziko nje ya uwezo wako. Lakini hata pale ambapo dharura nje ya uwezo wako ikatokea, hakikisha kwamba aro jimbo mmoja anakuwa standby muda wote ili kuwasiliana na wewe katika kuhandle kila suala ambalo litatokea. Imetokea mara nyingi kwamba wapo maroo ambao ofisini haonekani wakati muhimu wa mazoezi muhimu, kitu ambacho kwa kweli kinaweza kikaleta picha ambayo sio nzuri kwa tume. Inaonekana labda mtu ametumwa na tume, kumbe yeye mwenyewe anafanya hivyo.
Katika maadili ya uchaguzi ya mwaka 2015, na kwamba wahakikishe wanatekeleza hayo kama inavyoelekezwa kwenye maadili ya uchaguzi.
Kwa mujibu wa maadili ya mwaka 2015 sehemu ya 4(1) m, watendaji wote wa uchaguzi watatakiwa kuwepo katika maeneo yao ya kazi wakati wote katika kipindi cha uteuzi wa wagombea, katika kipindi cha upigaji kura na katika hatua yoyote ya mchakato wa uchaguzi. Hii ni pamoja na kufungua ofisi kwa ajili ya kutoa fomu za uteuzi hadi muda wa kisheria wa kuchukua fomu umalizike, ambao tunaujua ni saa ngapi jamani? Saa 10, si ndio? Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunakuwepo katika ofisi kwa madhumuni hayo ambayo nimeyataja. Lakini la pili, kuwepo kwa maana yake pia kuvipatia fomu za uteuzi vyama vyote ambavyo vimefuata taratibu za wagombea wao wateuliwe kama wamekidhi vigezo.
Mada mbalimbali zinazohusu mchakato wa uchaguzi zimewasilishwa kwenye mafunzo haya ili kuhakikisha wasimamizi hao wa uchaguzi wanatekeleza majukumu yao kwa kuzingatia sheria za uchaguzi, ikiwa ni njia muhimu ya kusimamia uchaguzi huru, wa haki na unaoaminika. Katika mafunzo hayo, wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi walikula kiapo cha kujitoa wanachama wa chama cha siasa mbele ya Hakimu Arnold Kirekiano, ikiwa ni utekelezaji wa matakwa ya sheria za uchaguzi. Tume ya Taifa ya Uchaguzi imetangaza uchaguzi mdogo wa udiwani katika kata 32 zilizopo kwenye halmashauri 20 za Tanzania Bara, ambapo kwa mujibu wa ratiba ya uchaguzi huo, fomu za uteuzi zitaanza kutolewa kuanzia tarehe 27 Mei hadi tarehe 31 Mei mwaka huu. Kwa mujibu wa ratiba hiyo, siku ya uteuzi itakuwa Mei 31 mwaka huu na kampeni za uchaguzi zitaanza tarehe 1 Juni hadi tarehe 14 Juni mwaka huu, wakati siku ya uchaguzi huo mdogo katika kata 32 itakuwa siku ya Jumapili tarehe 15 mwezi Juni mwaka huu.